Haleluya, mtu wa Mungu, natamani iwe ni kwa ufupi sana kuzungumzia jambo hili lenye kinyaa lisemalo, wahubiri acheni kuhubiri ukahaba makanisani na mitandaoni. Acheni kuchochea zinaa makanisani na mitandaoni. Acheni kuwatafakarisha watu zinaa na kana kwamba ni moja ya kuondoa ufahamu mchafu, mawazo machafu juu ya watu. Maandiko yanasema Bwana asipoujenga mji, ajengae afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure. Mhubiri yoyote, nianze kwa maneno magumu. Mhubiri yoyote yeyote, iwe kwenye mtandao au makanisani, unazunguka makanisani kuweka semina, makongamano, washa, matamasha, unayeimba, unayehubiri kuwafundisha watu eti kufurahia zinaa, mnachoita tendo la ndoa. Yaani unasema wewe umeitwa, una karama, una kipawa, una uwezo wa kuponya ndoa za watu kwa kuwafundisha zinaa, kufurahia zinaa, kuwa na muda, staili, namna, mbinu, tindo za kufanya zinaa. Nikujulishe tu ya kwamba nasikitika kutumia lugha hii, wewe mwenyewe ni kahaba. Una namna za maandiko yanasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Maandiko ni moja kitu ambacho ni geti. Nikuweke sawa, sipingi kuhubiri, sipingi kufundisha fundisho hilo, lakini ni fundisho la kumfundisha anayetaka, mwenye tatizo hilo. Kwenye mitandao, kwenye mkusanyiko, unaongea kwa muhtasari, ukiwa umefungua moyo, umefungua mlango wa huyu mtu akutafute mwenyewe, akufuate mwenyewe, ama unamwelekeza kitabu au vitabu ambavyo atakwenda kusoma mwenyewe. Sasa mnachochea zinaa kwa sura gani? Mnachochea ukahaba kwa sura gani? Ni kwamba huyo mtu ambaye unamfundisha hizo habari, kwanza kabisa chochote atakachotenda katika hivyo, chochote kitampa kujua sio hivi, kwa sababu haiondoi kuwaza mwanamke mwingine, haiondoi kuwaza mwanaume mwingine, kwa sababu una mwanamke mwingine unafanya upumbavu fulani, zinaa. Haiondoi, nisikilize, haiondoi kufikiria mwanamke mwingine, haiondoi kufikiria mwanaume mwingine, kwa sababu kuna tendo la zinaa unalifanya. Haiondoi. Cha kuondoa kufikiria mwanaume, cha kuondoa kufikiria mwanamke ni kile kile ambacho uwe naye usiwe naye, chenyewe kina uwezo wa kuondoa. Yako maisha ya imani, yako maisha ya kiroho, yako maisha, kanuni za imani ambazo zinamfanya mtu aishi bila mwanamke, bila mwanaume, bila tatizo lolote. Huyo ndiye ambaye hata akioa, hata akiolewa, hahitaji fundisho lolote, kwa sababu furaha ya mtu huyo, furaha ya mtu huyo sio kitendo gani anafanya, sio mtu gani yuko naye, furaha yake ni Bwana. Maandiko yanasema furahini katika Bwana, nami nasema furahini katika Bwana. Hakuna tendo la ndoa, hakuna tendo la zinaa ambayo itampa mtu kufurahi. Narudia statement hii, Narudia, nisikilize, kahaba, nisikilize. Hakuna style unayoweza ukafanya ikaondoa wazo la mwanamke mwingine. Hakuna style unaweza ukafanya ikaondoa wazo la mwanaume mwingine. Hakuna style yoyote itakayokuwa ikifanyika itakuwa ikileta mawazo zaidi kwamba je, angekuwa yule, ikiwa yule, huyu ni mwembamba, angekuwa mnene, huyu ni mnene, angekuwa mwembamba, huyu ni... Acha ukahaba. Furaha na tulizo na utoshelevu wa mwanadamu hauko katika nini anafanya. Mtu mwenyewe wa kumfundisha, sema Paulo alifundisha, Paulo alifundisha. Mtu mwenyewe wa kumfundisha, kwanza Paulo aliingiza tu cha kidogo tu. Baada ya hapo ameendelea na mambo mengine ambayo hasa ndio anayatakiwa. Unaingiza kidogo kidogo tu cha. Jamani, hili jambo si dhambi kufanya kama mumeoana, sio dhambi. Undani wake, upana wake, hiyo ni mwenye tatizo hilo, kwa sababu mafundisho hayo ndo aliyozagaa tangu mtu anakuwa amesikia hayo tu kwenye mitandao, kwenye filamu, kwenye vijarida, kwenye magazeti. Dunia ndo vitu vyake hivyo. Kwa hiyo huyu mtu katika mazingira yoyote kakua hivyo anaviona, kakua hivyo anavisikia. We mhubiri, na hivyo vitu kadi filamu zile kadi watu wanavyoangalia ndivyo ambavyo wanajifunza michepuko, wanajifunza kutafuta mwanaume mwingine, mwanamke mwingine, kwa sababu chochote anachofundisha mtu asiye haki, kile kitu kinafundisha watu kutaka ku practice kwa njia zisizo halali. Mafundisho yoyote anayofundisha mtu asiye haki. Ndo maana watu wanajua, madaktari wanajua madhara ya sigara, madhara ya zinaa. Sehemu kubwa wanavuta, sehemu kubwa ni wazinzi sana. Mahakimu, makarani, mawakili wanajua kuzini, kuvuta sigara, bangi ni makosa. Wako chungu nzima ambao ni wazinzi wa kutupwa, na hata ukiangalia sura na miili yao unakuta imekonda, imekonda, imekwisha. Unajua tu huyu aligusa waya wa umeme, lakini ndiye anayesimamia sheria. Kujua sheria alimadamu hauko karibu na Mungu ni kuchochea kuivunja, yaani ni kuijua ili ujue jinsi ya kuivunja. Huwezi ukabadili akili ya mtu kwa kumuonyesha tu sana madhara, madhara, uzuri, uzuri. Zina vitu ambavyo mtu anajifunza tangu anakuwa, yani ukienda mashuleni tangu darasa la kwanza, la pili, vinazungumzwa na watoto kwa watoto, walimu kwa watoto, vinazungumzwa, upumbavu unaozungumzwa kila kona. Wahubiri, acheni zinaa, acheni kuchochea zinaa. Nikwambie maneno haya, mhubiri yoyote ambaye unasema wewe una wito wa kuponya ndoa za watu kwa kufundisha zinaa, una wito wa kuponya vijana kwa kufundisha jinsi ya mahusiano, mimi nataka nikwambie, historia inaonyesha wahubiri wote, fuatilia wenzio, wahubiri wote, mafundi wa kuhubiri fundisho hilo hawakuendelea na imani kwa sababu ya kuanguka kwenye zinaa. Hawakuendelea, na wewe hautaendelea. Wewe ni kahaba, hautaendelea. Kwanza uelewa wenyewe wa kuwa na uelewa mpana juu ya jambo hilo, lazima uwe una practice sana. Kama si hivyo, lazima utege sana sikio kusikia sana walio practice sana. Saa unayosikia ni saa unayoharibika akili, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia kokote ambako utakuwa ukisikia upumbavu, yale unayoyasikia yana nguvu kubwa ya kukubadilisha. Yale unayoyasikia na wewe mwenyewe ambaye hebu nijifunze masuala ya ndoa, niangalie mhubiri anahubiri masuala ya ndoa, hautaponya ndoa, hautaponya ujana. Mimi ninayesimama na wewe hapa, wahubiri walioniongoza wana uhakika na hiki ninachoongea. Nimeokoka mwaka 2000 nikiwa kijana mtanashati mwenye uwezo kifedha.
Nilipoitwa kwa mara ya kwanza ndani ya 2001, kwa mara ya kwanza wakasema vijana tukutane kwingine, nikakuta wanachukua mchungaji ambaye fiatu fiatu kidogo aje afundishe jinsi kijana na mahusiano, kijana na jinsi ya kuoa. Nikasema kijana afundishwe jinsi ya kumtumikia Mungu, kumcha Mungu na kuwa karibu na Mungu, kwa kuwa ana nguvu, amemshinda shetani, afundishwe zinaa. Nikaona eneo pengine ni mada ya wiki hiyo ya mkutano huo, pengine walitaka waguse hilo. Tulipopita hapo nikakuta mkutano wa mwaka mwingine, mada ni hiyo hiyo, kijana mahusiano, kijana jinsi ya kuoa, jinsi ya kuchumbia, jinsi ya kumuona mpenzi wako. Mimi niliwaambia rafiki zangu baadhi, nikamwambia hii ndo mwisho, sitakuja kuhudhuria tena mafundisho yanayoitwa vijana. Mimi naye kwambia mimi, na siku walionipa kufundisha ndipo nilipovuruga kabisa na kusoma maandiko ya Yohana wa kwanza kwamba vijana mna nguvu nanyi mmemshinda shetani. Nikatafsiri vijana wana nguvu gani ya kutafakari jinsi ya kuchumbia, ya kutafakari jinsi ya kuoa, ya kutafakari watakapokuja kuoa watalalaje na wanawake au wanaume. Vijana wengi walinishangaa na kusema tungekuwa tunasikia haya tusingekuwa tumejenga upumbavu kwenye ufahamu. Tangu wakati huo sikuwahi kuhudhuria mafundisho ya vijana. Sikuwahi. Na wachungaji walikuwa wana jinsi, na uzuri nilikuwa na vipesa pesa, na ukiwa na vipesa kuna vitu hawakushikishiki. Sikuwahi kuhudhuria, sikuwahi. Mwisho wa siku mhubiri mmoja mahali fulani ilibidi niweke kwenye umoja wa wababa, na sijawahi kuoa, na kule nikawa na cheo umoja wa baba. Nako niwaambia wakijadili upumbavu juu ya ndoa na ujinga, nako najifuta. Heri niwe na umoja na Yesu tu. Nikafika mara nikaoa, sema wanandoa wabaki. Nikasikiliza siku ya kwanza, wabaki nini? Hawa watu wajue jinsi ya kuomba ili wamkaribie Mungu. Wajue jinsi ya kuwa tayari mume wake asiwepo, mke wake asiwepo kwa siku nyingi, wamkaribie Mungu ili awe na Mungu. Maandiko yatimizwe kwamba aliye na mume awe kama hana, aliye na mke awe kama hana. Nikakuta siku moja tu akafundisha upumbavu huo, kasema hamtakuja kuniona tena kwenye kitu cha aina hiyo. Nataka nikwambie, kama kuna watu waliostawi sana maisha yao ya kiroho na maisha yao ya ndoa, kama kuna mtu amestawi sana duniani, mimi nimestawi sana, nimestawi sana. Ukiniona kwa nje, ukiona tukiwa na mke wangu, ukiona, nimestawi sana. Lakini nilishajua kadri unavyojifunza sana upumbavu huo, kadri unavyojifunza sana ndivyo unavyoharibika sana kichwa. Hivyo sio vitu vya kuongea public. Napoongea public sikwambii public nje, no, palipo na watu zaidi ya watatu wanne. Ongea kwa ufupi tu, hili jambo si dhambi kibibilia. Okay, mtu ambaye una swali zaidi, unahitaji kujua zaidi, nunua kitabu 1 2 3 kasome wewe. Lakini nani pia unayefundisha kasome wewe, ama nifuate private, ama andika kitabu, mkabidhi mtu anayehitaji, aliyekwama kwenye hilo eneo. Napoelekea kumaliza, nikusomee kwa ufupi tu katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8. Maandiko yanasema, lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Kuoa sio dhambi, kuoa sio dhambi, lakini ebu chukua tafsiri hizi za magwiji. Hawa ndio waliofika mwisho salama, hawa ndio waliofika mwisho salama. Mstari wa 27 anasema, je, umefungwa na mke? Usitake kufunguliwa. Umefunguliwa, usitake mke. Usitake mke. Lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanamwali akiolewa hana hatia. Lakini watu kama hao watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia hayo. Sikia hizi lugha hizi wewe, sikia hizi lugha wewe, kahaba wewe, sikia lugha hizi, sikia lugha hizi. Maandiko katika Matendo 3 mstari wa 19 hapa anasema zipate kuja nyakati za kuburudika kwa kuwako kwake Bwana. Sikia lugha hizo wewe.
Sikia lugha hizo za kikamanda hizo kahaba. Sikia lugha hizi. Furahia tendo la ndoa, furahia ndoa, furahi katika Bwana, usifurahie ndoa, usifurahie zinaa. Tubuni mrejee, tubuni basi. Sikia komando huyo anaongea, sura 3 Matendo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwake Bwana. Sikia lugha hizi ewe kahaba, sikia lugha hizi za makamanda hizi. Hazisemi ukioa utaenjoy, yani honey baby, honey, honey. Sikia lugha hizi, mtakuwa na dhiki, nami nataka kuwaepushia hayo. Mtakuwa na dhiki. Sikia lugha za waliofika mwisho. Sio huna hatia, yes. Sio dhambi, yes. Lakini utatengeza mazingira magumu ya kumcha Bwana, mazingira magumu ya kufika mwisho salama. Sikia kinachoendelea. Mstari wa 28, 29. Lakini ndugu nasema muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale waliao, nirukie 30 kwa sababu hapo hapa usiki, nirukie 31, 32. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendeze Bwana. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Soma klipu kama hii, soma maandiko kama haya, soma maandiko kama haya. Ewe kahaba, kinachokuvuta ni ukahaba. Kuoa kuolewa sio tatizo, lakini kiujumla, kwa nini nikusomee mstari unaofuata? Nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile vipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Pate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na upumbavu mwingine, elimu zingine. Mtu ambaye hajaoa, hajaolewa, yuko na nafasi pana ya kuwa mtakatifu mwili na roho. Aliyeolewa atadina upumbavu mwingi, aliyeoa na upumbavu mwingi. Kuoa kuolewa sio dhambi, lakini usilete huku. Yani, hebu nifundishe jinsi ya kuwa na mwanaume, jinsi ya kuvaa nguo, jinsi upumbavu mwingi, upumbavu mwingi. Ni ukahaba umekujaa wewe. Ni ukahaba, na unachochochea ni ukahaba. Watu wenyewe unaowafundisha hao wako mbali na Mungu. Wafundisha hao watu kabla hawajafanya upumbavu wowote, upumbavu wowote. Wawe na muda mwingi ambao hawataishi pamoja, hawatalala pamoja, watalala kanisani wameinua macho kumtazama nyoka wa shaba, mjenzi, jiwe kula pembeni, fundi mkuu anayeweza kujenga kwanza maisha mmoja mmoja. Ndipo haya maisha ya huyu ameimarika, huyu ameimarika. Hata wakiwa pamoja hutawafundisha upumbavu huo wewe, hutaufundisha ukahaba. Unachokifanya hapo unachochea mawazo zaidi. Mwanadamu hawezi kumtosheleza mwanadamu. Mwanadamu hawezi kumtosheleza mwanadamu. Unatakiwa ujue hili. Mwanadamu hawezi kutosheleza mwanadamu. Mungu peke yake ndiye anaweza kutosheleza moyo wa mwanadamu. Sikia lugha ya gwiji. Nimalizie hiyo. Sikia lugha ya gwiji. Anasemaje gwiji Paulo? Anasemaje? Wagalatia 6. Wagalatia 6 mstari wa 14. Anasema, lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa huyo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Nisione fahari. Nisione fahari. Mume wangu, mke wangu, mume wangu, mke wangu. Pumbavu. Nipelekeni kokote mnakotaka, nakwambia pumbavu. Nafundisha ukahaba. Ndio ubiri, ndio ulioitiwa. Narudia tena, pumbavu. Nipeleke kokote unakotaka. Ndio ulioitiwa. Yameponya vingapi? Yamewaponya wangapi? Yamemponya nani? Miezi mingapi? Miaka mingapi? Acha viushuhuda vya kipumbavu.
Na nifundishe masuala ya ndoa, umeponya ndoa yako, umeponya ndoa, unaweza kuponya ndoa wewe? Bwana asipoujenga mji, ajengaye afanya kazi bure. Naishi kwenye dunia hakuna anayekemea na kila atakayekemea. Kwani wewe uko kinyume na watu wote? Kwani watu wote wakipotoka ndo wote mwende shimoni kwa sababu wengi wamepotoka? Hasha, nisione fahari juu ya mtu na juu ya kitu chochote, bali juu ya msalaba, mateso, maumivu, kuchekwa, kutukanwa, kupuzwa, kudharauliwa. Huo ndo msalaba. Pumbavu. Vitu watu wanajifunza tangu wako shule, tangu darasa la kwanza. Mimi nakumbuka tangu darasa la kwanza. Unaona vijana, mabinti wanazungumza upumbavu huo kwenye uhalisia wake. Filamu zote, majarida, magazeti mengi ya udaku yanazungumza hivyo. Hivi mtu mpaka anakuja kuoa, kuolewa, hata usipomfundisha ukalaleje na mwanaume na mwanamke, utashangaa mimba hiyo. Na alikuwa mpole. Acha ukahaba. Yeyote unayefundisha unasema nafundisha walokole, na wafundisha ukahaba, acha ukahaba. Ingiza kidogo, waonyeshe sio dhambi, waonyeshe, weka namba yako uchati nao. Kama ni mhudumu. Wengine mnaona tu kwa sababu ndio vinavyopendwa kwenye mitandao, ndio wanavyoangalia, mnalipwa pesa nyingi. Najua klipu kama hii hawezi kuangalia sana, sababu klipu au mahubiri yoyote yenye kukosoa na kusafisha mwanadamu, kwa sababu yanaumiza, huwezi kusikia sana. Hey, unafundisha, uniulize nitafundisha tena. Kama una huduma kweli, akuulize kwenye simu yako private. Msaishe kule, mwelekeze kule, andika vitabu, mgawie ama muuzie. Mwelekeze vitabu ambavyo tayari vimeshaandikwa vinavyohusu ndoa, akasome yeye peke yake. Na tena asianze kusoma na kusikiliza hayo kwanza, muulize unaomba masaa mangapi, unalala siku ngapi nyumbani? Kama linalala siku zote hakuna choponya. Aliye na mke awe kama hana, aliye na mume awe kama hana. Hawa watu wawe mbele za Bwana, mwalimu wa kweli, mwalimu wa kweli. Naishia hapa. Makahaba, endeleeni na ukahaba wenu. Mhubiri yoyote unayefundisha ukahaba, anayefundisha jinsi ya kulala na mwanamke, jinsi ya kuvaa, jinsi ya ukiwa na mpenzi wako, jinsi ya we kahaba, kahaba, kahaba. Hata kama unashangiliwa, hata kama unaandaa washa makongamano, watu wanajaa, kahaba, wanajaa makahaba wenzio hao, kahaba. Endelea na ukahaba wako, piga hela, kusanya sadaka, kusanya viewers, ulipwe pesa nyingi. Endelea na ukahaba huo, malipo yanakuja. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.